Kwa sababu hatufai sisi kuchukua hizi matukio na historia iliyopita tukachukua kwa kuwa ni mafunzo na ni mazingatio tukasoma ili tukafikia natija kwa sisi hivi sasa yatakana tufanye nini na sisi tuendelee.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali kwa muda mfupi wa miaka 23 aliweza kufika sehemu aliyofika?
Mhm. Naam.
Wacha hata tusiende mbali sana.
Mhm.
Watu wanajiuliza kwa nini sisi tukiinukia, mfano tumekuta au wale wazee wetu wamekuta jamii yetu ilikuwa ni jamii
Mhm. Mhm. Imestawi.
imestawi, jamii ikiheshimika, mpaka wenyewe wanasema wakoloni walikuwa wakiheshimu jamii, hawawezi kuchukua uamuzi ambao utakwenda kinyume na jamii.
Mhm. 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 Na jamii. Mhm.
Ni kwa nini wale walifanikiwa, ni kwa nini sisi tusifanikiwe?
Mhm.
Kitu gani tumefanya sisi tubaki nyuma?
Mm. Je, ni Uislamu kama Uislamu ambao umeturudisha nyuma kama walivyofanya Wakristo? Ukisoma historia katika karne iliyokuja kubadilika ya industrialization, wanasema sisi tulikuja kugundua kwamba ni dini ndio inaturudisha nyuma. Kwa hivyo walipotenganisha dini na siasa, ikawa sasa wanatakadam na dini wameifanya ni ya Jumapili pekee.
Asante,
Sasa je, Uislamu pia tukiifanya ni ya Ijumaa pekee tutaendelea sisi? Tatizo ni dini au ni vipi? Ndilo swali ambalo tunaliuliza pia.
asante.
Naam.
Hili ni swali moja zuri sana, na hapa ndipo tukirudia pia baadhi ya maulamaa wanasema ndio hapa utapata wanafanya maksudi ili kuwatia watu kwenye mitego,
Mhm. Naam. Mhm.
kwa sababu iwapo wewe utaichukua picha ya dini kuonyesha kwa kuwa wewe dini inakwambia ufunge siku zote, inakwambia ule mkate mkavu, inakwambia uvae nguo zilo chanika chanika, itakwambia uishi maisha ya kimaskini ya dhiki.
Mhm. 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 Ya dhiki. Mhm.
Kwa hiyo wanapoipatia dini picha kama hii, kisha kiongozi wa kidini picha ni kama hii tulioitoa, kwa hiyo ni lazima utafikia natija kwa kuwa dini kama hii ndo inaturudisha nyuma.
Mhm. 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 Naam.
Lakini unapoangalia hakuna mgongano wala hakuna mkwaruzano aina yoyote kati ya dini na maendeleo, kwa sababu dini si swala peke yake, wala dini si funga peke yake, wala dini sio hija peke yake.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Haya ni mafunzo makubwa sana. Hiyo hiyo hija ni mafunzo ya kuonyesha kwa kuwa jamii vipi inaweza kuwa pamoja, vipi inaweza kukaa pamoja, vipi hakuna tofauti ya tajiri na maskini.
Naam. Mhm. Mhm.
Na pale ni mahali ambapo kunakuwa na mjumuiko na kongamano kubwa ambalo
Naam.